Yes, bana, kumekuwa na taarifa nyingi sana ambazo zinamhusisha Chama Clatous katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba na tetesi na taarifa za uzushi mbalimbali zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, na hiyo ni baada ya Chama kukosa mchezo wa nusu fainali dhidi ya Young Africans kule mkoani Mwanza. Lakini taarifa zinaeleza kwamba tayari mwamba wa Lusaka siku ya leo Ijumaa ya tarehe 10 ataweza kuwasili hapa nchini Tanzania akitokea kule kwao nchini Zambia. Kumekuwa na stories nyingi sana baada ya tunafahamu story ya Chama jinsi ambavyo ilikuwa, aliweza kuondoka kambini wakati ambapo mchezo wa nusu fainali ulikuwa umekaribia na ilielezwa kwamba ana injury, lakini pia alipewa siku kadhaa za kwenda kule nchini Zambia kwa ajili ya kwenda kwenye memorial ya mke wake ambaye alifariki mwaka mmoja uliopita. Kwa hiyo ilikuwa ni memorial ya mwaka mmoja tangu kumpoteza mkewe huyo. Kwa hiyo baada ya Chama kuondoka kumekuwa na stories nyingi sana baada ya memorial hiyo kukamilika na vitu vingine vingi vikawa vinaendelea. Chama akawa anaposti picha na watu mbalimbali kule nchini Zambia, na wengi kwenye comment section mashabiki wa Simba walikuwa wanalalamika kutokana na mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yanaendelea, wengine wakiona kama Chama ameshapewa muda mrefu sana kuanzia nusu fainali imechezwa kule mkoani Mwanza, bado yuko tu huko Zambia, hakuna chochote pengine anachokifanya, lakini watu wanasahau kwamba ilikuwa ni international break na Clatous Chama hakuitwa katika timu ya taifa ya Zambia, pengine kutokana na injury ambayo inasemekana yuko nayo. Lakini pia hakuna program yoyote ambayo inaendelea sana. Siku ya tarehe 7 ndo wachezaji wa Simba wameripoti kambini, wale ambao hawako kwenye majukumu ya kimataifa, yani kwenye timu zao za taifa. Kwa hiyo kumekuwa na stories nyingi za kutungwa kwenye social media, wengine wakisema Chama hajamaliziwa hela ambayo alitakiwa kulipwa kutokea RS Berkane kurejea Simba, wengine wakizungumza kwamba Chama anataka kuvunja mkataba aweze kuondoka ndani ya Simba, kila mmoja akijaribu kucreate story yake ili mradi tu kwa sababu viongozi na Chama mwenyewe hawajazungumzia ishu gani ambayo imemweka Chama nje mpaka hivi sasa. Lakini pia kumekuwa na assumptions juu ya hichi ambacho kinaendelea, wengine wakisema mwanzoni kwamba tulianza kusikia kuanzia kwa Ricardo Momo, mzee wa Kudere, alisema kwamba Chama ameweza kupishana kauli na kocha Pablo, ndo maana alimtoa katika dabi ile ambayo ilikuwa ni ya NBC Premier League baina ya Simba na Yanga, na alimtoa kipindi cha pili tu kwa baada ya kuanza, na hapo kulitokea mzozo kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, na tangu hapo Chama hajacheza tena. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanasema kuna mzozo baina ya Pablo na Chama, lakini mwisho wa siku Pablo ameshafukuzwa ndani ya Simba. Kwa hiyo pengine kurejea kwa Chama tutaangalia sasa ile impact ya Chama, kwa sababu Chama ilisemekana na injury na Pablo mwenyewe aliwahi kuzungumza akasema Chama na injury, lakini hizi habari za chini ya kapeti hizi ambazo tunaziita za ndani walikuwa wanasema amegombana na Pablo Franco Martin. Sasa Pablo ameondoka, je, tutarajie nini? Niachie comment yako, wewe unazungumziaje sakata hili la Chama Clatous ndani ya Simba? Unahisi kuna tatizo ama ni mambo tu ya kiprotocol ambayo Chama Clatous anayakutana nayo?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,